Ni Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefu kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni nani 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 na nakulaumiwa, oh.
Afu kila siku mimi wewe ndo tunagombana gombana hivi. Sasa pale ulipotaka kupiga kile ningejua.
Sasa sio umenipa kazi ya kumfuatilia? Mimi ndo nilikuwa namfuatilia pale.
Mimi pale nimeenda kukuonyesha. Sasa unamfuatia pale pale rafiki yangu angegeuka nyuma angetuona.
Sasa ndo nimemuona.
Tumia akili bwana siku nyingine bwana.
Aha.
Mimi ninavyokuambia kila siku tukiwepo na mimi unatakiwa uwe serious. Mambo yako kipumbavu mimi acha huko. Sawa?
Eh bwana, umenipa kazi. Nitakurudishia hela yako mimi. Nitakurudishia nyungu yako wewe.
Ah, basi basi basi.
Unafikiri nakurudishia kweli?
Subiri bwana. Sasa sikiza.
Tani.
Yule ndio huyo binti wenyewe ambaye nakwambia.
Aye!
Bwana tunaongea vitu vya kweli rafiki yangu. Wewe yeye inafuata nini tena?
Ah. Aha.
Yule sasa ndio huyo binti ambaye nimekwambia. Shasoma. Kwa hiyo wewe una kazi ya kumfuatilia. Tena nakupa hata siku tatu tu, sio tena unakaa miezi mizima unamfuatilia kitu kimoja.
Siku tatu mimi niko nataka nimalize sasa hivi pale. Ningemfuata mimi.
Sawa, hiyo juu yako. Madhali tushamaliza na nishakuonyesha, utajua wewe unamfuatilia muda gani.
Aha.
Ila mimi ndio nishakupa kazi. Sawa?
Hilo imeisha sasa hapa. Ngoja niende, Kiingereza tunasema house home. Ngoja nifike, nikishafika naenda kutoa changuna pale.
Ya.
Unajua? Nikishiba tu.
Unaanza kufuatilia.
Ah, kazi naifanya leo hii
Sawa. Mimi nishakuachia wewe hiyo kazi, mimi nahitaji majibu tu na kutoka kwako, sawa?
nagega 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 nagega.
Mimi naondoka tena maana wewe ushaanza wewe.
Aye! Ameshanipa kazi, maneno maneno kibao. Niache mimi pale. Maliza kazi, ingia hivi, ingia hivi, ingia hivi. Ngoja kwanza nikashibe afu nifuatilie majini. Karibu bwana.
Habari yako bwana Kipao. Habari yako bwana Kipao.
Ah, safi. Bila shaka ni mgeni wangu. Mbona umefika tu hapo nje hata hujagonga mlango?
Sijagonga mlango kwa sababu nilijua utatoka. Kwa sababu nilijua utatoka.
Ah, niambie.
Bwana Kipao, Bwana Kipao. Najua umepewa kazi ya kunifuatilia. Umepewa kazi ya kunifuatilia. Sasa basi, acha kunifuatilia. Acha kunifuatilia. La sivyo maisha yako nitaweka kiganjani mwangu. Nitaweka kiganjani mwangu.
Wewe nani?
Ukitaka kunijua vizuri mimi ni nani? Endelea kufuatilia maisha yangu. Endelea kufuatilia maisha yangu.
What? Fuatilia maisha yako. Sasa na yeah you. Yeah you. Yeah you. Ah. Ah. Hey, sasa ishakuwa nongwa hii. Hey, upo wapi? Ah. Ananiletea mambo ya kunitisha tisha nijue kama mmoja na yayuka. Ya you. Ah, wewe subiri kwanza. Nitafunga hapa. Ah, viatu vyangu nimekaa tena. Ah, nimeviacha ndani. Ah.
Hivi mume wangu, kile nilichokiona shambani ndicho ulichokiona na wewe?
Ulichokiona wewe ndio nilichokiona mimi hicho hicho.
Ina maana unataka kuniambia wachawi wamelivamia shamba letu?
Sasa nimepata jibu. Bwana Kipalala alikuwa analitaka lile shamba muda mrefu sana. Inawezekana anatufanyia mchezo, ile shamba tulikimbie, halichukue yeye. Nitafanya hivi.
Kitu gani? Mume wangu, mume wangu, huyu Kipalala.
Wewe nisubiri hapo.
Anatutakia nini hapa kijijini?
Hae, hae, ao, ao,
Odi.
hae, hae, ao, ao.
Odi. Aye!
Naamini Baba Mungu
Odi.
Karibu, karibu, karibu.
ameumba dunia kwa mapana ya
Ah! We bwana naita mpaka na kauka kwao. Ah. Ah.
Karibu bwana. Vipi? Vipi tena unaumwa?
Ah. Fua baba.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, sana.
Sawa. Nilikutuma kazi, unajua usijipoteze poteze hapo, unajua nimekutuma kazi. Haya, umefikia wapi?
Ah, we. Ile kazi bwana mimi nimeshindwa. Ile kazi nimeshindwa. Ile kazi bwana ifanye mwenyewe. Yule mtu na mpango wa kumfuatilia tu. Kabla sijamfuata, kanifuata yeye. Na kaniambia, uendelea kunifuatilia kwako nitakuua. Koma kunifuatilia. Hivyo bwana mimi nimeshindwa.
Hebu sikiza bwana. Sikia. Wewe unaaminika hapa mtaani, sawa? Na huo ukilifanya jambo aliishi njiani, yaani lazima ulikamilishe. Na mimi ndio maana nikakupa mpango huu, najua wewe lazima ukamilishe. Sasa unavyoniambia umeshindwa ndugu yangu, mbona niangusha rafiki yangu?
Sa
Wewe rafiki yangu muda mwingi bwana, sawa? Wewe sio kunifanyia hivi bwana, unashindwaje swala dogo kama hili? Eh?
ile kipengele. Ah, simu sinaita, pokea.
Tuongee kwanza ya kwetu bwana, hii simu utaikuta tu. Mimi nishachanganyikiwa ujue.
Cha kuongea sina mimi bwana, mimi ndugu yangu ile kazi nimeshindwa. Na kama minyung'ulo yako nikurudishie tu.
Basi nipe. Mimi nakutegemea rafiki yangu, kazi ndogo tu nashindwa rafiki yangu.
Ah, we kazi zingine hizi za kutaka kufa hizi nani anataka? Eh? Imepotea au? Ah. Naomba mate kidogo au?
Zangu unaomba mate kutoka kwangu. Lete bwana.
Sasa sikiliza. Kwa adhabu ulionipa, shika hii kwanza. Hii nakupiga faini ya usumbufu. We! Bana, mimi sikai na naondoka.
Sawa, wewe nenda.
Kazi zingine hizi. Oh. Ah. Nagaga. Aye! Mimi naondoka. Poa bwana. Fanya mwenyewe kazi hiyo.
Afu huyu mtoto huyu, yaani kama huyu unaona wamemtoa kama nani kafara. Na ndio maana miguu yake kila siku hiyo hiyo. Sasa nashindwaje kazi kizembe? Basi bwana.
Habari gani?
Salama. Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Kuna mtu kanivuruga na ndio maana namfuata.
Kuwa mpole, punguza hasira ili upate mafanikio.
Asante.
Rob, Rob,
Ina maana umenifuata mpaka huku. Hivi unataka nini katika maisha yangu?
Rob, kikulacho kinguoni mwako. Huyo unayemwamini na kumwambia mambo yako ndio anataka kuiangamiza nafsi yako.
Kuangamiza nafsi yangu? Kivipi?
Rob, usimwamini mtu yoyote na kumkabidhi hicho kitu ulicho nacho. Na kama huwezi kukitunza, nikabidhi mimi nikulindie.
Robi, vipi?
Ah, safi.
Mbona unakimbia?
Ah, amna, nimeamua tu kukimbia kimbia.
Ah, sawa. Vipi mjomba wako Kapalala yupo?
Itakuwa iko kwake.
Mjomba wako Kipalala ananitafuta. Dawa yake iko jikoni inachemka. Wache ni mwende huko huko.
Ah, ah.
Ae,
Habari yako bwana Kipalala?
Oh, salama.
Hivi unanitafuta nini bwana Kipalala?
Unapokuja katika mji wa watu unabidi uwe mstaarabu. Hebu eleza una shida gani bwana?
Pembe zote nne za shamba langu nimepakana na wewe. Sasa vile viumbe vimefuata nini katika shamba langu?
Kama umeona viumbe katika shamba lako, basi vipo katika njia ya kujitafutia riziki. Manake viumbe vyote Mwenyezi Mungu alivyoviumba hapa duniani vina njia zake za kutafuta riziki.
ae, ae, ao, ao, ae, ae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu